Ya watumishi 50 kutoka Jumuiya ya Maridhiano ya Viongozi wa Dini wamemaliza mafunzo maalum ya itifaki ulinzi kwa viongozi maalum yaliyotolewa na Jeshi la Polisi, ikiwa ni sehemu ya kuwajengea uwezo wasimamizi wa itifaki wa jumuiya hiyo.
Akizungumza wakati wa ufungaji wa mafunzo hayo, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi ambaye anasimamia utawala wa rasilimali watu kanda maalum Dar es Salaam, Foka Dinya, amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa kuimarisha usalama lakini pia itifaki katika shughuli mbalimbali za viongozi.
Pata weledi wa utendaji kazi wa utendaji wetu wa kazi. Swala la sayansi na teknolojia linabadilika kila siku. Ni wajibu wetu sasa na sisi kama wafanyakazi wa idara zozote, kama mlivyofanya nyinyi, kupata elimu ya usasa ili kufikia malengo ya dunia ya kasi ya elimu ya sayansi na teknolojia inavyoendelea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa JMAT Taifa Sheikh Alhad Musa Salum amelishukuru Jeshi la Polisi kanda maalum Dar es Salaam kwa mafunzo hayo ambayo yanakwenda kuwajengea uwezo watumishi katika jumuiya hiyo.
Idara hii ndio idara ya kitaifa na pia inasimamia uwajibikaji kwa viongozi wetu nchi nzima. Kwa hiyo naamini kwamba mafunzo ambayo mlioyapata yatasaidia sana jumuiya ambayo sasa imekuwa inakuwa kwa kasi na imekuwa ni kimbilio la Watanzania wengi katika kutafuta amani, kuleta maridhiano ya kweli, kuondosha migogoro mbalimbali.
Mafunzo haya tumeweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu itifaki, ambapo tumejifunza itifaki mbalimbali na masomo mbalimbali ya ulinzi na wa watu maalum. Moja, misingi ya ulinzi na usalama, basic principle of peace and security. Mbili, namna ya kuzuia majanga mbalimbali na uokozi, disaster and management. Tatu, misingi ya itifaki, basic principle of protocol and etiquette.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.